Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, karibu tena Kismat kwa habari na matukio mbalimbali. Na hivi leo ningependa kukujuza kuhusiana na tukio ambalo limetokea huko Kilimanjaro, sehemu inayojulikana kama Karanga Kaskazini, iko halmashauri ya Moshi kijijini mkoani huko, ambapo tukio hili limetokea saa 5 usiku, ambayo ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya tarehe 24, ambapo kijana anayejulikana kwa jina la Joakim John almaarufu kama Shukuru aliweza kuungua na moto akiwa ndani kwake. Tukio hili laelezwa ni kwamba Shukuru alikuwa amelala ndani na bahati mbaya moto ulianza kuwaka mlangoni, ambapo alipoanza kupiga kelele basi wanakijiji waliweza kufika eneo la tukio na kuweza kufanya juhudi mbalimbali za uokoaji. Wakati huo naye Shukuru akiwa ndani kule, na aliendelea kufanya juhudi za kutoka hapo ndani, huku akijaribu kutafuta sehemu basi ya upenyo ambao angeweza kupita na kuweza kutoka eneo hilo ambao moto kwa umeshaanza kuwaka kumfuata sehemu ambayo alikuwa amelala. Mama marehemu pia aliweza kuzungumza kwamba alisikia kelele akiwa ndani na alipotoka kwenda sehemu hiyo aliona basi Shukuru yuko ndani na mlango ulikuwa umeshaanza kuwaka moto. Kwa wanakijiji waliendelea juhudi mbalimbali za kuzima moto kwa kumwaga maji eneo hilo la tukio, lakini baada ya kumaliza juhudi zao na moto kuzimika kwa asilimia kubwa, waliweza kumkuta Shukuru akiwa ndani ameshafariki dunia. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hebu msikilize mwenyekiti wa kijiji hichi akiweza kuzungumzia kuhusiana na tukio hili. Pia mama marehemu ameweza kuzungumza machache. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Moto ulianzia kuwakia huku sebuleni ambapo tunasema kama sebule. Kwa hiyo ilimkinga kutokuweza kutoka nje kwa sababu ilianza kuwaka kwenye mlango. Jitihada zake kujitahidi kutoka kwenda kutafuta sehemu ya kutoboa apite zilishindikana, na watu wakawa wanajitahidi, mama yake na jirani wa juu, mpaka alivyopiga kelele na majirani wengine kutokeza, ila walija kukuta moto umepamba sana, wakabidi waanze kuzima kwa kutumia maji, kuja kuingia ndani kukuta marehemu Shukuru tayari kashaga dunia.
Naitwa Constantina John. Nilisikia kelele nikiwa huku ndani huku muda wa saa 5, nikatoka nje baada ya yeye kupiga mayowe sana, mama niokoe, mama niokoe. Nikasema bwana, sikia sauti ya Shukuru imekuwaje? Nikang'ania, nikashuka chini kuja kutoka hapa nje, mlango unawaka, mlango unawaka na umeshashika pambizo ya mwamba huu wa pembeni, unawaka kuelekea kule alikolala, lakini ila sikujua chanzo ni kitu gani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.